Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta kukutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, Harmonize pamoja na Mziiki. Hii Mziiki ni kampuni ya usambazaji wa mziki. Nadhani wasanii wengi wako ndani ya kampuni hii, kina Diamond, Alikiba, lakini pia Harmonize yuko ndani ya hii kampuni ya usambazaji wa mziki ya Mziiki. Sasa hawa watu bana wamekuja kuibua vita na Harmonize baada ya wao kuwa wameposti ngoma ya Single Again Remix ambayo amemshirikisha Ruger kutokea huko Nigeria. Harmonize ameachia rasmi siku ya jana ngoma yake ya Single Again Remix featuring Ruger. Sasa hicho kitendo cha hawa Mziiki kuposti ngoma ya kwake Harmonize ndio imeleta vita nzito kwelikweli ya maneno. Tunafahamu Harmonize alishawahi kuelezea kwamba hii kampuni ya Mziiki bana ni watu ambao wana promote nyimbo zake. By the way, waliingia mkataba, lakini sasa hivi ni karibia miezi 8 hajawahi kupata malipo yoyote wala ripoti yoyote ya malipo kutoka kwa hao watu, hii kampuni ya usambazaji wa muziki. Kwa hiyo ni kama vile wanawanyonya. Na juzi kati Harmonize kwenye Ask Me a Question watu waweza kumuuliza kuhusiana na Ibra kutoa nyimbo, lakini kuonekana Ibra yupo kimya sana. Akasema kwamba hii kampuni ya muziki ndio wamesababisha Ibra ashindwe kutoa nyimbo kwa sababu hawaombi pesa yake, wapo kimya. Yani masivi ni karibia miezi 9 hakuna chochote ambacho wameshalipa kwa Ibra, wala hawajatoa ripoti yoyote kuhusiana na payment ya msanii Ibra. Lakini sio Ibra tu, hata yeye mwenyewe Harmonize hakuna chochote, hamna chochote ambacho anakipata kutoka kwa hawa washikaji. Sasa kitendo cha kuposti huu wimbo, Harmonize akabidi awaijie juu, akawaijia juu kweli kweli, akasema kwamba jamani, sitaki mazoea na nyimbo zangu tena. Hao wenyewe walichokifanya Mziiki, waliweza kuposti hiyo ngoma na kusema kwamba get ready for to groove with Harmonize, ngoma yake mpya akiwa na Ruger ambayo inaitwa Single Again Remix, akasema kwamba inapatikana kwenye platform zote duniani. Afa wakaweka hashtag Mziiki Family. Harmonize akaja akasemaje? Zaka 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 zaka, nimeita mara tatu. Hii video imenigharimu zaidi ya milioni 70 za Kitanzania. Hata mjui hiyo pesa nimetoa wapi. Anasema miezi 8 no report, no payment. Miezi 8 hakuna ripoti yoyote, hakuna malipo yoyote, for no reason. Kwa wasanii wote wa Konde Gang, I just know that hii nchi ina sheria na serikali. Hili taifa lina rais aliye macho, anayaona haya. Kwa kuheshimu sheria za nchi hii, nimeendelea kuwapa content zangu ikiwa hamnipi senti 5, senti 5 kipande. Kisa tu niliulizia nani anakusanya publishing rights. Siwezi kwenda kinyume na makubaliano ya awali kama mfanyavyo. Sasa kuendelea kupost kazi zangu kwenye peji ninyi zaka. Wasema kuendelea kuposti kazi zangu kwenye peji ninyi zaka ni kama mnadanganya watu pamoja na wasanii wengine. Na waomba achaneni na mimi kabisa, msiendelee hata kuposti kazi zangu kwenye peji zenu. Mimi nataka tuachane, tuachane kabisa. Konde Boy baada ya kusema hivyo, kuachana hawa washikaji, kwenye comments, huyu hapa hii kampuni ya mziki ambayo inahusika na usambazaji wa nyimbo za wasanii tofauti tofauti wakaja wakamjibu Harmonize akamwambiaje, Harmonize ye, ripoti zako hutumwa kwako kila mwezi. Wewe na timu yako Konde Gang mnayo sifa ya kuingia au kulog in na mnaweza kupata ripoti wakati wowote. Malipo ya Harmonize Entertainment yanaweza kufanyika mara tu utakapotutumia ankara au invoice, jambo ambalo hujalifanya na umekataa kulifanya. Tumekushirikisha katika habari zote mpya moja kwa moja kuhusu kuchapisha kazi zako, publishing, na tunasubiri wewe utupe idhini. Tumekuwa tukisaidia uzinduzi wa kazi zako mpya kwa kuweka kwenye playlist kwenye vituo vyote vya kusikiliza mziki mtandaoni ambayo ni DSPS kote duniani, kutoa matangazo miongoni mwa mambo mengine. Unajua tupo hapa kukusaidia wakati wote. Hawa wanamjibu, wanamwambia kwamba Harmonize wewe ndio unakosa. Kwa sababu wao wanakuambia malipo yanafanyika na huwa wanakusubiri kwa sababu kwamba malipo, kwa mfano ripoti huwa zinatumwa kwa Harmonize kila mwezi na timu yake Konde Gang, lakini wao kazi yao itakuwa wawe na login kuangalia na mnaweza kupata ripoti wakati wowote. Malipo ya Harmonize Entertainment yanaweza kufanyika mara tu atakapotumia ankara au invoice, alafu yanafanyika. Lakini changamoto ni kwamba Harmonize yeye inaonekana aisha kukataa na aishakataa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo anachokitaka Harmonize waweze kumwacha huru hawa washikaji na hataki kufanya nao kazi tena. Wasa kama mpeni pesa zake jamani, dogo anakoma sana jamani, halafu nyie mnakaa kula pesa za mshikaji, kitu ambacho sio kizuri. Wasa kwamba du, sio shida nini, mbona ni mambo ya kuitana tu jamani na kuanza kutatua yakaisha, sio kufikia mpaka hatua mnaanza kuongea kwenye mtandao kudhalilishana kiasi hiki. Wasema yani jinsi walivyoandika inaonekana kabisa ni WCB. Ati invoice ndo mpe pesa zake jamani. Kama mambo ya invoice jamani ya nini? Hebu mpeni pesa zake, hayo mambo mengine myache. Wasema mlipeni kwanza pesa zake ndo tuwafuatilie. Vinginevyo tunachotaka sisi ni pesa, vinginevyo mtatuona sisi ni wabaya watu wa Konde Gang, kwa sababu mnachokitafuta mtakipata. Konde Boy alisema kwamba pesa hamjawahi kumlipa takriban miezi 8, halafu mnakuja kusema kwamba eti mnamsupport kusambaza nyimbo zake. Kama mashabiki tutaacha kuwafuatilia, mjue jasho la mtu tunaomba mlisamini. Jamani, kaka yangu Konde ameweka jasho lake jingi, nyie mnazidi kumtapeli, sio kitu kizuri. Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hebu liangalie hili jamani, kijana watu anapambana kweli kweli, anafanya kazi kwa bidii, lakini kuna watu wanataka kumibia pesa zake jamani. Kijana anajituma, anafanya kazi kwa bidii, lakini hakuna chochote ambacho anakipata kutoka kwa hawa watu. Tunaomba Dr. Samia Suluhu Hassan uingilie kati, au Mwana FA uingilie kati, kijana watu apate haki yake ya msingi. Sio vizuri jamani wanachokifanya hawa watu. Mungu anawaona, sio vizuri kabisa. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka mtaka hapo chini pale kama mara yako ya kwanza kutoka kutembea channel pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati kutembea baadaye, endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.